Sana.
Naam, hayo yakijiri, viongozi wa chama cha DCP wamekashifu serikali ya Kenya Kwanza wakidai imekosa kutilia maanani matakwa ya Wakenya, huku wakionya kuhusiana na vitisho vya kukamatwa kwa kiongozi wa chama hicho Rigathi Gachagua atakaporejea nchini kutoka Marekani. Viongozi hao walitoa kauli hiyo wakati Gachagua anaendelea kukosolewa na baadhi ya viongozi wanaounga mkono serikali kutokana na matamshi yake, wakisema kwamba matamshi hayo yanalenga kudhalilisha serikali.
Ati wanasema ile siku watakuja wanataka kumkamata pale pale airport. Sisi tumesema we want to mobilize 1 million people waende pale JKIA, si ndio? Waende wapi? JKIA. Nataka tusikizane, tutaenda pale JKIA. Rigathi atatangaza ile ndege anakuja nayo, ile saa yatafika, ile kiti atakalia, atatangaza na atapeana wazi. Sasa wewe Kindiki, ukianza kusema unataka kushika Rigathi na unajua vizuri sana hata hiyo kiti unakalia na hata ile nyumba unaishi kule ni ya Riggy G, tutachukua Riggy G kwa airport na watu 1 million tukuje kwa hiyo Hustlers Mansion tumweke hapo ndani kama wananchi. Najua State House huko ndio protected area. Hapo kwa Hustlers Mansion tunapitanga kila siku. Si hapo unaingia saa yoyote. Sasa usitujaribu imani wewe Kindiki. Usitujaribu imani hata kidogo.